Shalom. Maisha na kujifunza, maisha na kuongeza maarifa, na ndio yanakuwa maisha yenye maana. Nikukumbushe tu kwamba kipindi kilichopita tulikuwa tunajifunza habari za akili na tulizungumza habari za conscious mind, subconscious mind and superconscious mind. Lakini leo naomba tuangalie sifa za akili kabla ya kusonga mbele, hasa akili ya mwanadamu. Akili ya mwanadamu ina sifa nyingi nyingi, lakini nitajitahidi kuzielezea hizi chache ambazo ni za muhimu. Sifa namba moja ya akili ya mwanadamu ni uwezo mkubwa. Mwanadamu hata yule ambaye darasani amepata zero, lakini akili yake ina uwezo mkubwa sana. Na kwa lugha iliyonyoka ni kwamba shule ni kipimo kidogo sana cha kuelewa uwezo wa akili ya mwanadamu, na hata wale wanaosema huyu hana akili shuleni kimsingi wanakosea sana. Shule ni kipimo kidogo sana katika vipimo vinavyoweza kupima na kubaini akili ya mwanadamu. Akili ya mwanadamu Mungu aliumba katika uwezo wa hali ya juu sana. Na wataalamu wanakuambia hata hizi ajali za barabarani ambazo tunasema kwamba zimejitokeza, ni kwamba kama tungekuwa tunasafiri na akili ya madereva tukaona ni ajali ngapi wanazoziokoa barabarani, kimsingi tungewapongeza hata kama kuna ajali hizi ambazo tunasema zimejitokeza. Japo hatuombi wabweteke, tunaomba waendelee kupambana. Lakini pia kitu kingine ni kwamba hata ile unayosema kwamba ni ajali, kimsingi huwa inachukua muda mfupi sana mpaka ikatokea kuwa ni ajali. Mara nyingi ajali inachukua kuanzia sekunde 0 mpaka sekunde 10 katikati hapo. Kama tukio la ajali, scenario ya ajali ikizidi sekunde 10, basi ajali hiyo haiwezi kujitokeza, maana dereva ataiokoa. Ajali yoyote inaweza kumshinda dereva, lazima ichukue sekunde 0 mpaka 10 hapo katikati. Hiyo kweli inaweza kuwa ajali. Kama kuna maeneo kama hayo gari likamshinda dereva kwa sekunde kuanzia 0 mpaka 10, dereva kweli anaweza kashindwa. Lakini kama hali hiyo itavuka zaidi ya sekunde 10, ajali hiyo dereva lazima ataweza kuiokoa. Kwa hiyo kimsingi akili ya mwanadamu ina uwezo mkubwa sana. Hali kadhalika ni kwamba wanafalsafa wanaamini kwamba uwezo uliomo katika akili ya mwanadamu unaendana na kila mazingira na matatizo yote yaliyoko duniani. Uwezo na nguvu iliyomo katika akili ya mwanadamu inaendana na kila matatizo yaliyoko duniani. Yaani Mungu alidesign akili ya mwanadamu kutatua kila tatizo lililoko duniani. Kwa hata yale matatizo ambayo tunaona bado hatujapata utatuzi, sio kwamba hatuwezi kuyatatua, ila kuna namna tu hatujaielekeza akili yetu kufikiri sawasawa ili tuweze kupata suluhu. Kila tatizo ambalo liko chini ya jua, akili ya mwanadamu ina majibu. Sasa tutajiuliza, vipi? Na maana hatumhitaji Mungu kwenye matatizo yetu? Hapana, Mungu ana nafasi yake, na nitaeleza nafasi ya Mungu. Nafasi ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu sio kwa ajili ya kutatua matatizo ya kibinadamu na ya kidunia. Nafasi ya Mungu kwa kiasi kikubwa kwenye maisha ya mwanadamu ni kuweza kuunganisha, kuweza kulink together mafanikio anayoyapata mwanadamu, matatizo anayopata mwanadamu duniani na ufalme wa mbinguni. Hapo panamhitaji Mungu. Matatizo ya kibinadamu yote mwanadamu anaweza kutatua, lakini kulinki haya matatizo na ufalme wa mbinguni, hapo hakuna mwanadamu anaweza. Hapo anahitajika Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sababu kwa nini tunamhitaji Mungu ni kwa sababu tunapofika kwenye pointi ya kuunganisha matatizo yetu na mafanikio yetu na ufalme wa mbinguni, hapo kwa kweli akili ya mwanadamu huwa haina matunda. Kwa hiyo hata haya maombi tunayoyaomba, tunapoomba kwa kiasi kikubwa, Mungu naomba fedha, Mungu naomba gari, Mungu naomba nyumba, kimsingi ni maombi ya kimakosa makosa yale. Of course Mungu ni wa neema, huwa anaturehemu, anachukuliana na udhaifu wetu, anatupatia tu hivyo vitu, ila kimsingi si kipaumbele sana na wala si kazi maalum ya maombi. Kazi maalum ya maombi ni kutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake basi. Kazi kubwa na maalumu ya maombi ni kutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake, basi ndio kazi kubwa. Hivi vingine vyote wala sio kazi kubwa ya maombi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kama tungejikita zaidi kumuuliza maana hasa maombi. Maombi ni mawasiliano na ni muunganiko, ni njia ya kujiungamanisha sisi na Mungu wetu, wala sio njia ya kulia matatizo, maana akili yetu ina uwezo wa kutatua kile tatizo. Ukitaka kujua akili yako kuna sehemu inafeli, utagundua kitu hicho hicho ambacho unakiomba kwenye maombi, mwenzako wako watu wengine wamekifanya hata bila maombi na wala hawajaokoka na hawana Yesu na wamekipata wanacho. Wewe unalia fedha kwenye maombi, lakini wako watu ambao hawajaokoka na fedha wanazo. Unajifunza nini hapo? Yaani tusiende mbali sana kwenye hilo eneo. Lakini twende kwenye sifa ya pili ya akili ya mwanadamu. Kwa asili, akili ya mwanadamu pamoja na uwezo mkubwa ambao inayo, Kwa asili imeumbwa kwa tegemezi, na ndio hapo ndipo ambapo Biblia inasema tumieni akili zenu vizuri kwenye Wakorinto, lakini pia kwenye Mithali anasema wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Sasa akili ya mwanadamu kwa asili imeumbwa kuwa tegemezi. Yaani hata kama inaweza kiasi gani, kwa asili ni tegemezi. Na ndiyo maana kwa namna moja au nyingine, hata wale ambao wameamua wasimwabudu Mungu, kuna sehemu akili zao huwa wanazielekeza kwenda kuinama, kwenda kusujudu, kwenda kujinyenyekeza. Akili ya mwanadamu kwa asili ni tegemezi. Kwa hivyo basi, akili yako pamoja na kwamba ina uwezo, inaweza kufanya mambo makubwa, lakini kuna namna tu ambavyo lazima itengenezee channel sahihi ya wapi kwa kutegemea, na sehemu sahihi kwa kuielekeza akili yetu ni kwa Mungu wetu. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya pili ya akili na ni sifa muhimu sana. Sifa ya tatu ya akili ya binadamu ni kwamba haijawahi kujiona duni, haijawahi kuona uduni, kwa sababu kwa asili haijaumbwa kuwa duni. Utajiuliza, uduni unatokea wapi? Uduni wa akili ya mwanadamu unatokana na sisi kutozishughulisha akili zetu, lakini kwa asili zenyewe zilivyoumbwa hazijaumbwa kuwa duni, na ndio maana huwa hazioni uduni. Mwanadamu yeyote yule, hata ambaye kwa namna moja au nyingine nyie mnamuona wa kawaida sana, lakini yeye ndani yake anajiona ni mtu mkubwa sana. Kwa sababu gani? Akili yake kwa ndani inaona ukuu, kwa sababu iliumbwa kwa hivyo. Ila tu shida iko kwenye namna yule mwanadamu anavyoipeleka na kuiendesha akili yake, amesababisha uduni. Lakini kwa asili akili ya mwanadamu haikuumbwa kuwa duni hata siku moja, na huwa haioni uduni. Uduni upo kwenye namna tunavyotumia akili zetu. Hii ni sifa ya tatu na ya mwisho kwa leo, naomba tuishie hapo.